Jina langu naitwa Rose Mhando, ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili na hapa Dodoma ndipo mahali ninapotoka na ninapoishi. Ukiniona popote pale Afrika, East Africa na kwingine kote natokea hapa. Niko hapa kanisa kuu la Anglican hapa mjini Dodoma kwa ajili ya uzinduzi wa albamu ya mwimbaji mwenzetu Margaret, anazindua leo. Kwa hiyo tulikuja kumtia moyo, kumshika mkono, maana tukitokeza na sisi waimbaji pamoja na yeye atajisikia vizuri na ataendelea kutiwa moyo na kufanya vizuri zaidi.
Baada ya kumuona umeona nini?
Nilichokiona kitu cha kwanza, kwanza kabisa nimemwona ni mama ambaye anampenda Mungu sana na ana kiu yake kubwa ni kuhakikisha anamsifu Mungu. Ndio maana unaona hata katika umri wake hajakaa, amechangamka, anafanya vizuri, yani anamsifu Mungu, hana haya, hana uoga, yani ni kifupi anajiamini na anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Inategemea kwa nini mtu anatamani kuimba, sababu kuimba kila mtu anaimba na kuna watu wanaimba vizuri hata kuliko sisi, lakini nini umetamani? Mungu huwa anadili na mtu yule ambaye anatamani. Biblia inasema aliyependa sana alipewa sana, aliyependa kidogo alipewa kidogo. Na kama unapenda sana, maandiko yanasema imani bila matendo imekufa. Kama unapenda kuimba, basi imani yako iingize kwenye matendo. Imba bila kujali nani anakuangalia, kwa sababu unamjua aliyekuita. Na kuna watu wengine hawajui aliyewaita nani. Wengine wanafikiria ni wachungaji, wengine wanafikiria kwamba nikiimba niwe kama fulani. Lakini laiti wangejua huyu aliyewaita katika uimbaji, wangemtazama yeye, wangeambia Mungu, hebu nifanye mimi nilivyo. Natamani kukuimbia maana umenipa hii karama, ni wewe. Natamani kukuimbia, hebu niinue wewe, nisaidie wewe, nikuze wewe. Hivyo kila mtu anajua kwa nini yuko hapa anaimba. Lakini pia hilo la kusema wanawatega wachungaji, sijui kama ni nia, manake nia ya mtu iko ndani. Pengine ndio au hapana, siwezi kuwasemea. Lakini Biblia inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Ikiwa mchungaji anategeka, amejaribiwa na tamaa zake mwenyewe, la kwanza. Lakini pia akiwepo mtu mwenye nia ya kumwangusha mchungaji, maandiko yanasema hivi, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake asababishaye makwazo. Imefaa mtu huyo afungwe jiwe la kusagia akatupwe baharini. Yani hufai. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema wacha niimbe, nivae hivi, na mwingine ukuta labda ana maumbile makubwa ana maumbile makubwa, labda anavaa kasketi kafupi. Mwanadamu ni dhaifu, mwanadamu ni dhaifu, hata kama ni mchungaji bado ni mtu. Mimi ningeomba tu, sio kwa sababu yoyote ile, ila tu kwa ajili ya kutunza mwili wa Kristo, basi tuangalie tuko mbele za nani, tumekuaje, tumekaaje. Mchungaji ni mwanaume na ni mtu kama watu wengine. Kwa hiyo kama unaenda kwa mtego, huwezi jua shetani hujihudhurisha pamoja na wana wa Mungu. Kwa hiyo mimi ningeomba tu, kama nia ni kuimba, angalia. Niliwaambia siku moja, nilivaa gauni la shilingi 20,000 tu lina marinda mpaka chini. Lakini niliangalia nikiwa Burundi, niliangalia mazingira mahali pale yalivyo, kwamba wacha tu nivae hivi, hata kama nina nguo nyingi zile nzuri za fashion za nini, lakini mimi mwenyewe tu nilisikia kuhukumika rohoni kwamba wacha tu nivae gauni langu la marinda marinda ili mpaka chini. Ndio kuna watu waliniona mshamba, wengine waliona ni kama vile sina nguo nzuri, lakini mazingira hayakuniruhusu kuvaa vile ambavyo wao walidhani ningekuwa. Yeah.
Kwa unyenyekevu naomba nimpongeze Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya ili kuwaletea wananchi maendeleo na ustawi wa nchi yetu. Sababu ya kufanya uzinduzi huu wa nyimbo za Injili ni kama zifuatazo. Moja, kuihubiri Injili ya Kristo kwa mataifa yote kwa njia ya uimbaji ili watu wa Mungu waishi kwa upendo, amani na umoja katika kujenga ufalme wa Mungu na kuitunza amani tuliyopewa na Mungu. Mbili, kuendelea kutoa huduma kwa jamii ya wahitaji mbalimbali kama vile watu wa makundi maalumu, wakiwepo watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na watoto na watu wanaokutana na ukatili katika maisha yao. Tatu, Kupata vyombo vya muziki vitakavyoniwezesha kufikisha ujumbe uliokusudiwa kwa jamii. Nyimbo za albamu hii pamoja na kumtukuza Mungu zimebeba ujumbe wa kupinga ukatili wa kijinsia na kuiombea baraka nchi yetu ya Tanzania. Ninaamini ujumbe uliomo kwenye albamu hii utaifikia jamii na kuwasaidia ndani na nje ya nchi yetu.
Naitwa Selina Ndahani Ndobi, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea mkoa wa Dodoma.
Haunipati? Mimi si nilikuwa nime
Maoni yangu kuhusu waimbaji na mavazi, hasa kwenye swala la kurekodi nyimbo za Injili. Kiukweli sisi ni kioo cha jamii na pia ni mfano wa kuigwa kwa sababu ni watu ambao tunamwakilisha Kristo. Sisi ni wawakilishi wa Kristo. Kwa hiyo tunapoenda kurekodi, swala la mavazi ni muhimu kuzingatia na kuvaa mavazi ambayo yenye heshima, ambayo yanamtukuza Mungu. Hata mtu akiangalia kweli anaona huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tuwe na utofauti kati ya watu waimbaji wa nyimbo za Injili na waimbaji wa nyimbo za duniani. Lakini pale unapokuwa unavaa nguo ambazo hazina ushuhuda, zinakuwa sio vizuri na hazileti picha nzuri na zinasababisha jina la Kristo kutukanwa. Muda mwingine watu mnakosa hata ujasiri wa kwenda kushuhudia kwa sababu labda kuna mtu fulani au mwimbaji fulani mavazi yake sio mazuri, na pia hata maisha ya kiujumla yanakuwa sio mazuri, na maana ushuhuda kiujumla unaharibiwa. Lakini tukiwa na ushuhuda mzuri kuanzia maisha mpaka na mavazi, sisi ni kielelezo. Yesu alisema sisi ni kielelezo.
Mungu ulimuona sifuri. Mungu ananyamazishaga hivi vitu. Wamama ukifika mbele za Mungu sifu, alafu Mungu kule anatengeneza. Wale waliolewa wananielewa hapa, anatengeneza mume wako. Ukifika tu, mke wangu umependeza. Hata kama una sura ya kutema mate, anasema mke wangu hakuna mwingine kama wewe. Anaburudika, anaona raha. Kila unachofunga wewe, Mungu anafungaga kule nyumbani kwako, anafungaga mahali unapopita. Wacha nikwambie ukweli. Haleluya. Siku moja nilikuwa naruka kama ndama, nilicheza kama ndama, nikaruka nikaruka nikaruka. Alafu kulikuwa na wadada wazuri, wamepaka makeup, wamejiremba, wazuri, mabinti Sayuni, wameweka kope kama vibanda vya M-Pesa, wanameremeta. Lakini mimi mgogo nikawa tu hivi nilivyo na gauni langu la shilingi 20,000. Lakini ile kusifu ilitingisha mbingu. Ilitingisha nini? Mbingu. Nikaja tu nikaambiwa kuna mahali fulani unahitajika ukafanya jambo fulani la pesa nyingi tu.
Naitwa Janet Mayanja, mkuu wa wilaya ya Chamwino. Nilikuwa nimefika hapa kwenye uzinduzi wa albamu ya mwimbaji Margaret Ndonde, na nimefika hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rose Senyamule. Na kama tulivyoona albamu imezinduliwa, lakini katika nyimbo zile ambazo ziko kwenye albamu ile nyingi za kumsifu Mungu, lakini pia kuombea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba jamii tuendelee kusikiliza nyimbo za dini, kwa sababu unajua hizi nyimbo za dini pia zinafundisha, na uimbaji ni ibada. Waimbaji wamekuwa wakiimba nyimbo mbalimbali za kumsifu Mungu, lakini ukizifuatilia kwa undani wake zina mafundisho hasa ya kumjua Mungu. Na kama tunavyojua, kumjua Mungu ni pamoja na kumfuata, lakini pia na kutenda matendo mema. Lakini pia tu niombe na nimewakumbusha waumini tuzidi kuwekeza nguvu kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Ukiangalia leo waimbaji wengi ambao tulionao katika nchi yetu umri umesogea sogea, lakini hatuna kundi la vijana chipukizi ambao wanakuja kwa kasi kwa ajili ya kuimba nyimbo za Injili. Wengi zaidi wameangukia kwenye zile nyimbo zingine, nazo ni nzuri, lakini kwa maana ya kuifanya dunia kuendelea kuwa mahali salama pa kuishi, na kama hivyo tunajua kwamba uimbaji ni ibada, basi tunatamani kama serikali kuona pia na vijana wengi chipukizi wakiwekeza nguvu, wakiingia kwenye hili kundi la kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, na basi dunia iendelee kuwa mahali salama pa kuishi. Maana katika nyimbo hizo kuna mafundisho ya kumjua Mungu, ya kuwa hofu na Mungu, lakini pia na kuepuka kutenda dhambi.
Wito wako ni nini kwa wanainjili wenyewe kwa maana ya waimbaji sasa?
Mimi naendelea kuomba tu waimbaji waendelee. Unajua uimbaji ni ibada. Wakati mwingine kwenye uimbaji kuna changamoto nyingi, kuna tabia pia za kukatishana tamaa, lakini mimi nadhani kila mtu ambaye Mungu amempa karama ya uimbaji kwa ajili ya kumsifu Mungu, nadhani achukue nafasi hiyo hiyo, kwake ni fursa, kwa sababu karama hizo za uimbaji hatuna watu wote, ziko kwa watu wachache. Kwa wale ambao waliobarikiwa wenye sauti za kwa ajili ya kumwimbia Mungu, wamwimbie Mungu, kwa Kwa sababu kama nilivyosema, kwenye kumwimbia Mungu kuna kufundisha jamii, ili jamii iweze kuwa kuogopa kutenda dhambi, iwe na hofu ya Mungu. Lakini pia unajua tukiwa na kizazi ambacho chenye hofu ya Mungu, pia iko kizazi lazima kitakuwa kina maadili mema. Kwa hiyo unajua kuna mahusiano makubwa kati ya masuala ya imani za kidini na masuala ya maadili. Kuna mahusiano makubwa sana. Kwa hiyo naomba pia na wazazi na walezi tuwekeze nguvu kwa watoto kuhakikisha kwamba wanamjua Mungu, wanahudhuria vile vipindi vya dini ikiwemo kwenye madrasa lakini pia makanisani, ili kuifanya jamii yetu iweze kuwa salama na dunia endelee kuwa mahali salama pa kuishi.